Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhuru wa Yesu,
Ni wa milele.
Mwana-Kondoo ameshinda.
Fuate.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya.
Tunashukuru Mungu kutuamsha siku ya leo na kuweza kufika katika viwanja hivi vya Kimara Mwisho kwa ajili ya mkutano wetu wa mafafanuzi. Ninayeongea mbele yenu naitwa Mtumishi Zebedayo mwana wa Mangunda kutoka katika huduma ya Biblia Nijibu, huduma ambayo kazi yake ni kurekebisha wale watu ambao wanamnenea Yesu vibaya na wanainenea imani yetu vibaya na wanafafanua Biblia pasipo kweli. Chombo hiki kazi yake ni hiyo. Hii inaitwa, wakati mwingine tunaita injili dawa. Injili dawa kwa sababu ni injili ambayo ngumu kumeza. Kwa hiyo tuko mahali hapa na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuwasilisha mada ya leo ambayo ninamwomba Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu aweze kuidhihirisha na kujidhihirisha mwenyewe katika mada hii. Tangu Jumapili iliyopita tumeweza kujifunza kuhusu Mungu wa Yesu. Mwalimu Medad Kiembasasha aliweza kufafanua kwa mapana sana mada ya uungu wa Yesu, na leo tutajifunza mada inayoitwa Utatu Mtakatifu, maarufu Trinity. Mada hii ni mada ambayo imeleta utata, ni mada ambayo imeleta upinzani kwa watu wengi sana. Sasa kabla sijaanza kufafanua hii mada, ningeomba nitoe salamu kidogo. Salamu. Naomba nitoe salamu Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Hii ni salamu. Hii ni salamu.
Naam, salamu hiyo.
Hii ni salamu.
Mwajua
Ndiyo.
ya kuwa tulipokuwa watu wa mataifa. Ndio.
Ndiyo hiyo hiyo.
Narudia tena.
Ndiyo.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
Mlipokuwa watu wa mataifa
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
zile zisizonena.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Ndio. Ndio. Hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu.
kusema Yesu amelaaniwa,
Kusema, hakuna mtu ambaye anaweza kusema katika Roho wa Mungu ukasema Yesu amelaniwa. Kwa nini? Ndio.
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana
Nini? Wala mtu hawezi kusema Yesu ni Mungu
isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kusema Yesu ni Mungu isipokuwa afunuliwe, awezeshwe na Roho Mtakatifu. Sasa ukiona mtu anasema Yesu sio Mungu, hesabu ni ndogo.
Huyo hana Roho Mtakatifu, hahitaji kwenda shule. Hata kama unamwona anaitwa nabii, hata kama unamwona anaitwa mchungaji, hata kama unaona anaitwa mtume, hata kama unaona anaitwa mwalimu na mwinjilisti, huyo mtu kama hamkiri Yesu kuwa ni Mungu, kuwa ni Bwana Mungu mkuu, huyo maana yake hana Roho Mtakatifu, ana roho mtakafujo. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Huyu anayezungumza hapa ni Mtume Paulo, jembe la Yesu, mwanaume aliyejaa Roho. Halafu wewe leo umeshiba magimbi yako, unasema Yesu sio Mungu. Umekula simatijini, unasema Yesu sio Mungu. Ni mambo ya ajabu. Halafu unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, umesoma Biblia. Biblia ya wapi wewe? Kiashiria cha kuonyesha wewe sio mtumishi wa Mungu ni andiko hili. Huwezi kusema Yesu ni Mungu kama usipojaa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kiashiria, unapokataa Yesu sio Mungu, maana yake wewe hauna Roho Mtakatifu. Tena ni aibu kweli, alafu unachunga watu wako mbele yako, si aibu kubwa kabisa, na wenyewe wanakusikiliza. Maana yake umewajaza ovyo vitu vya ujinga kabisa. Hata ujiulize, unapowaombea watu watoke mapepo, unapowaombea watu wapone magonjwa, hujui unayemuomba ni nani? Ni vitu vya ajabu kabisa, vitu vya ajabu kabisa. Sasa leo hii inaitwa Biblia ni jibu, Injili dawa. Hii inaitwa Injili dawa. Tunataka kurekebisha mitambo inayoharibu imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza mwanaume wa wanaume, Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Ngoja rudia tena hapo.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Huyu ni Mtume Paulo, mtumishi wa Yesu Kristo, aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyefanya kazi kuliko mitume wote. Wewe Paulo unasemaje? Tunataka uwajibu hao watu ambao wako hapa wenyewe wanasema eti Yesu wewe sio Mungu, sio Mungu wa kweli. Mtume Paulo unasemaje?
Tukitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya Yesu Kristo.
na mafunuo ya Yesu Kristo.
Na mafunuo ya Yesu Kristo.
Nani?
Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe nani ndugu yangu? Huyu ni Paulo. Huyu ni Mtume Paulo, mtumishi wa mataifa, anakiri Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wewe unasema Yesu sio Mungu. Wewe unatoka wapi? Poli gani wewe? Kwa mimi nachoma Biblia, umechoma Biblia ya nani wewe? Hii tunayosoma sisi. Hivi wewe unaweza ukamzidi Mtume Paulo? Nani anaweza kusema yeye yuko juu ya Mtume Paulo hapa? Yuko wapi? Aseme hapa, aje aseme Paulo amedanganya. Atokee mtu hapa aseme hili andiko Paulo aliyokiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Aje mtu aseme Paulo kasema uongo.
Mwalimu, Galatia 1:11 inasema hivi.
Yes. Soma. Inasemaje?
Galatia 1:11.
Inasemaje?
Kwa maana ndugu zangu, injili hii niliyowahubiri naliwajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Ndio. Sawa? Hakupokea kwa mwanadamu, wala hakufundishwa na mwanadamu, bali
wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu
Kristo kafunuliwa na Yesu mwenyewe.
Tumaini tumaini ni baraka kwa mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ya nani? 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 Mungu na Mwokozi wetu. Hilo ni jembe la Yesu hilo. Paulo, leo wewe umeshinda magimbi, umetoka huko kwenu huko, umekuja hapa eti oh, mimi nimesoma Biblia, nimesoma Biblia, Yesu sio Mungu.
Kuzaliwa. Yawe, Yesu ana mwanzo na mwisho, anaongea vitu vya ovyo kabisa. Sasa tumekuja wenyewe wa kurekebisha mitambo. Sisi hapa tunamheshimu Yesu na tunaogopa Yesu tu. Hamna yote tunamuogopa zaidi ya Yesu. Unafanya mchezo nini? Yaani ukiona mimi nimekufa ujue Yesu karuhusu. Lakini hamna mtu wa kuniondoa. Mpaka Yesu apende aseme kazi yako ushamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo linatosha. Sasa naomba kidogo Wakorinto sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorinto
Sura ya 2 Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Nifunge salamu yangu hii.
Naam. Wakorinto wa kwanza wa pili 2:11.
Wa kwanza 2:10 na 11.
Amen.
Ndio.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Jamani, naomba msikilize kwa makini sana. Paulo mtume wa Mungu anasema, lakini sisi ametufunulia, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ehe, ndio Maana Roho Mtakatifu hufanyaje?
Maana Roho huchunguza yote. Huchunguza yote.
Nini?
Hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu hajuaye mambo ya binadamu?
Ndio Ehe.
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Ehe. Ndio.
Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna fahamuye.
Ndio Ehe. Hakuna fahamu Ehe.
Afahamuye ila Roho wa Mungu.
Naona Bwana.
Lakini sisi hatupokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu.
Bali Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa nitakapozungumza kuhusu mambo ya utatu, hapo sio akili yangu ya kibinadamu, ni Roho Mtakatifu ndio anafunua mafumbo ya Mungu. Tunaposema sisi hatuabudu Mungu watatu, tunamwabudu Mungu mmoja aliyejifunua kwa hiari yake kwetu kwa nafsi tatu, katika nafsi tatu, Mungu mmoja tu, sio Mungu watatu, kwa sababu Mungu anatufunulia sasa kupitia Roho wake hata mafumbo ya Mungu. Utatu Mtakatifu ni fumbo, alafu anayeweza kulitatua ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Wakatoliki wao wakasema ni fumbo la imani. Wanajua fumbo la imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika somo letu hili tutaangalia leo, tutaangalia sehemu ya kwanza ambayo tutaangalia nafsi ya Baba ambayo inaitwa nafsi ya kwanza, lakini pia tutaangalia nafsi ya pili ambayo inaitwa nafsi ya Mwana, lakini pia tutagusia nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo tutaweka kituo, maana yake tutaenda na sehemu ya pili ambayo tutazungumzia uhusiano wa hizi nafsi tatu kuwa nafsi moja, kuwa Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika somo hili ningependa nianze na hoja ambayo wanaitumia mara nyingi, wanatumia Yohana wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 8:5 mpaka ule mstari wa 7. Wanatumia hilo andiko walio wengi, kwa sababu wapo watu tumejadiliana nao muda sio mrefu walikuwa wanatumia hili andiko. Jana Mwalimu Robert na juzi aliweza kufafanua chanzo cha kupinga Utatu Mtakatifu, ambacho mwalimu alifafanua kabisa kwamba sio kwamba Utatu Mtakatifu haukuwepo ndani ya Biblia, lakini ule mwaka 325 kikao cha Nikea ilikuwa ni kuthibitisha Kwamba ndani ya Biblia tunaye Mungu mmoja tu aliyejifunua katika nafsi tatu, sio Mungu wa tatu, bali ni mmoja tu, ambayo tutajaribu kufafanua baadaye kidogo. Kwa hiyo naomba unisomee hilo andiko niweze kuanza nalo
Waraka wa kwanza wa Korinto 8:5.
Mpaka wa 7.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyopo miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vyatokana kwake, nasi tunaishi kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwake yeye huyo.
Kwa watu wengi wanatumia hili andiko kwamba tuna Mungu mmoja tu aliye Baba, alafu wanaweka na, wanasema hii na inatofautisha, inasema na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hiyo wanasema hapa kuna Baba alafu kuna Mwana. Kwa hiyo Baba sio Mwana na Mwana sio Baba. Hii ndio lugha ambayo wanaitumia kupinga Utatu Mtakatifu, bila kujua kwamba neno na ni conjunction, ni kiunganishi kinacholinda sifa hii. Huyu aliyopo huku mwanzo anayeitwa Baba, huyu anayeitwa Baba ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa kuna utatu unazungumzwa kwamba ni nafsi moja iliyojifunua kama Baba ambaye amejifunua kama Mwana kwa jinsi ya mwili, na yeye ndiye amefanya vitu vyote. Wao wanatenganisha. Ni mambo ya aibu kabisa haya, kutokuelewa. Lakini kupitia somo hili wataelewa tu, wataelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wataelewa tu. Labda nitoe kitu kimoja ambacho watakielewa vizuri, niweke msingi ufuatao. Unajua watu wengi wanajua Yehova sio Yesu. Ndio maana ya hili andiko. Wanasoma hili andiko wakionyesha kwamba kuna Baba ambaye ni Yehova, lakini kuna Yesu. Kumbe hawajui kwamba jina Yehova lilikuwepo katika Agano la Kale. Jina Yesu lipo katika Agano Jipya. Sasa jina Yehova ndio jina Yesu. Sasa wasikilize kwa makini sana wale wanaofuatilia katika mtandao na nyinyi mliopo hapa. Jina Yehova, hebu tuanze Kutoka sura ya 3, sura ya 6 mstari wa 3. Kutoka 6:3. Kutoka 6:3.
Kutoka 6:3. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Aha.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Tena Kutoka 6 mstari wa 3. Anasema hivi.
Ndio.
Na inasema, narudia tena. Naanza na 2. Kisha Mungu akasema na Musa.
Aha.
Akamwambia, mimi ni Yehova.
Ndio. Mimi ni Yehova.
Na nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Aha. Ndio.
Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Unaona? Mungu anasema alimtokea Ibrahimu, lakini kwa jina lake Yehova hakujulikana kwao, alijulikana kama Mungu Mwenyezi. Tangu mwanzo Mungu lile jina hakulifunua. Halikuwa na silaha. Hakulifunua maana yake nini jina Yehova. Lakini katika Isaya na katika Zaburi aliweza kulifunua lile jina, maana ya lile jina. Lile jina lina maana gani? Twende tukasome Zaburi 68 mstari wa 20.
Zaburi
68 mstari wa 20. Hapa nimeanza na jina kwanza, kwa sababu watu wengi wanadhani Yehova sio Yesu. Kumbe Umesema Kiyunani, Yehova umesema Kiebrania.
Naam. Zaburi 28 mstari wa 20.
Inasemaje?
Mungu kwetu sisi ni Mungu anayeokoa.
Unaona? Ehe.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Sawa?
Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Unaona? Jina hilo lina maana, jina hilo lina maana Mungu anayeokoa. Yehova ni Mungu anayeokoa. Ndio maana hilo jina. Na maana nyingine, nenda kwenye Zaburi 82:18.
82
18. Zaburi 82:18.
82:18 haijafika.
Zaburi 83 83 83:18.
3:18. 18. Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiye peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote.
Maana ya jina Yehova ni yeye Mungu wa pekee aliye peke yake juu ya nchi yote. Ndio maana hilo jina. Sasa hili tunakwenda kwenye jina Yesu. Je, jina Yesu lina maana ya Mungu anayeokoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 2:11.
Luka 2 Luka 2:11.
11.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu.
Ambaye ndio Mungu wetu.
Amen.
Ndio. Jina la Yesu lina maana gani?
Inasema hivi, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Ndio. Nani? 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lina maana Mungu anayeokoa. Sasa kwa sababu hiyo twende Wafilipi 2:9-10. Twende Wafilipi 2:9-10.
Wafilipi
2:9-10.
2:9-10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Barikiwe sana. Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Hebu jamani tujiulize, jina linalopita kila jina ni jina la nani? Jina lipitalo kila jina. Yaani wewe hapa duniani kuna kansa, kuna ukimwi, kuna sijui magonjwa gani, majina mengi ya magonjwa. Lakini jina la Yesu ni jina linalopita kila jina. Sasa liweke na Yehova. Liweke na Yehova. Ukishasema kwamba Yehova sio Yesu, maana yake Yehova ni jina dogo kuliko jina la Yesu. Sasa utakuwa una akili nzuri kweli?
ili kwa jina la Yesu,
Ili kwa jina la Yesu.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Yaani kila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
la vitu vya mbinguni
Jamani, mbinguni kama kuna vitu vinakaa kule.
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi, na kila ulimi ukiri ya kuwa, ukiri ya kuwa Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana,
Ndio. Ndio. Na kila ulimi, na kila ulimi ndio, nini? Yesu Kristo ndio, kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu
Yesu Kristo, hilo ni jina lipitalo majina yote. Linakuwa ni jina la nani? Hivi wewe, Yesu angekuwa mwanadamu atumie jina linalopita majina yote, mbona mimi siwezi kujiita hilo jina? Mbona Musa hawezi kujiita hilo jina? Mbona Ibrahimu hawezi kujiita hilo jina? Halafu awe na Yesu tu. Wewe jiulize, ni nani huyu? Unaweza ukalitumia jina lenye mamlaka makubwa kama hilo likawa la kwako.
Na kila ulimi, na kila ulimi ukiri ya kuwa, ukiri ya kuwa Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio, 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 kwa utukufu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina Yesu ni jina lipitalo majina yote. Maana yake Jina la Mungu kwenye Agano Jipya ndio jina.
16.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Inasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Aha. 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 Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu,
Ndio. Na nini? Sawa. Kwa jina langu.
kwa jina langu,
Jamani, kama jina la Yesu lingekuwa jina la binadamu, Yesu anasema kwa jina langu watafanyaje?
kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo.
Sio jina la Yehova, sio jina la Mungu, kwa jina langu watatoa pepo. Jina la nani hilo? Yesu anaweza kuvaa uhusika wa jina sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia Mtume Paulo, Matendo sura ya 9 mstari ule wa 14 na 16. Nimalizie hapo nirudi kwenye somo langu sasa, nifafanue.
Matendo ngapi?
Matendo 9 14 na 16.
14 na 16.
Ndio.
Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani,
Sasa wakati Paulo amekutana na Yesu, baada ya kupigwa na ule mwanga, akaambiwa aende kwa Anania. Alipofika kwa Anania, Anania aliogopa, akaeleza hizi habari kwamba hata hapa ana amri. Yesu akamwambiaje?
awafunge wote wakuitao jina lako.
Aha.
Lakini Bwana akamwambia,
Bwana Yesu anamwambia Anania, nenda tu.
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu
Huyu ndio alichukua jina. Kwa nini Yesu anasema alichukua jina langu, amesahau jina la Mungu? Alichukua jina langu wapi?
mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kwa nini mtu mtumishi yeyote anapokwenda kuhubiri Injili anachukua jina la Yesu anaenda nalo? Hilo ndio jina la Mungu. Hilo ndio jina la Mungu. Yesu anamwambia Paulo atachukua jina langu alipeleke kwa wafalme na watu wa mataifa, sio jina la binadamu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninapotaka kuingia kwenye hoja ya msingi ambayo tunasema sasa somo hili letu la utatu, tunaposema Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu, tunamaanisha maneno yafuatayo. Hapa nitaanza na nafsi ya kwanza. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Katika hizi nafsi tatu nitaanza na nafsi ya kwanza inayoitwa ya Mungu Baba. Nafsi ya kwanza. Naomba tuanze na nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Tukishaijua hiyo, tutatoka tutaenda kwenye nafsi ya pili ya Mungu Mwana, na tutakwenda ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Tuanze na nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, tunaposema Yesu, maana hapa yeye ndiye aliyejifunua katika nafsi tatu. Tunaposema Yehova, tunasema ni Yesu aliyejifunua katika nafsi tatu. Aliyejifunua katika nafsi tatu. Tuanze na nafsi ya kwanza, tuiangalie kwenye Yohana sura Yohana wa kwanza 5:7 5:7-8
Yohana wa kwanza
5:7-8. Tuanze na nafsi ya kwanza.
inasema, nafsi ya kwanza Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Kwa sababu tunaposema Mungu amejifunua katika nafsi tatu, huu ni msemo wa kitheolojia.
Nianzie 7 mwalimu.
Utaanza saba. Huu ni msemo wa kitheolojia ambao unawakilisha kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambaye amejifunua kwetu katika nafsi tatu. Hatumaanishi Mungu wa tatu. Na msemo huu ni sawa na msemo tunaosema katika Biblia utasikia tunasema kuna huduma tano ndani ya kanisa.
Kuna huduma tano ndani ya kanisa. Msemo wa huduma tano ndani ya kanisa hauwezi ukauona moja kwa moja, lakini kwa sababu kuna vipawa vitano kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 11, kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, mwalimu. Sasa zile huduma tano ukitaka kuzifundisha au kuziwekea neno moja, tunasema ni huduma tano ndani ya kanisa. Huu ni msemo wa kithiolojia ambao unatambulisha zile huduma tano. Kwa tunaposema Utatu Mtakatifu, tunamaanisha Mungu mmoja aliyejifunua kwa hiari yake na kwa mapenzi yake katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tutaainisha baadaye. Na mwanzilishi wa msemo huu ni Yesu mwenyewe. Ukisoma Mathayo ile 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ndio mwanzilishi wa utatu. Ametaja Baba, ametaja Mwana, ametaja Roho Mtakatifu. Maana yake ukitaka kumuona Baba tunajifunza nini? Tuelewe, nataka nikuwekee sawa. Kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu kile cha Malaki, anayetawala pale unamuona ni Baba katika ulimwengu wa roho. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha mwisho cha Malaki, Agano la Kale lote, unamuona Baba katika ulimwengu wa roho kabla ya kufanyika mwili. Lakini aliwahi kuonekana mara moja tu kwenye Kutoka sura ya 18 hadi 19 alipomtembelea Ibrahimu. Ukienda pale utaona kuna watu watatu wanamtembelea Ibrahimu, na mmoja wao alijitambulisha kwamba yeye ni Bwana, na wawili walikuwa ni malaika. Na baada ya kuzungumza naye na kumwahidi angezaa mtoto, baada ya kumaliza alihoji juu ya kwenda kuchoma Sodoma na Gomora. Baadaye wale malaika wawili waliondoka na Bwana alirudi zake mbinguni. Pale alikuwa ni Bwana mwenyewe amemtembelea Ibrahim, na ndio maana Ibrahim anaitwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika Agano la Kale tunamuona Baba katika ulimwengu ambao hatukumuona kwa macho, lakini kutoka Injili kitabu kile cha Mathayo mpaka ile Injili ya Yohana unamuona Yesu nafsi ya pili, ambapo anafanyika mwili, yuko kama mwanadamu. Anatawala Yesu ile miaka mitatu ambayo alifanya kazi. Zile Injili nne zinamwelezea Yesu akiwa katika ulimwengu wa mwili, anatawala mwana pale. Na baada ya kuondoka Yesu anamwahidi Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo mpaka kitabu cha Ufunuo unaona anayetawala ni Roho Mtakatifu. Hizo nafsi tatu zinafanya kazi kwa pamoja. Hawa watu hawaelewi, sijui tuwachukulie fimbo gani? Leo nimekurahisishia ujue kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni Baba unamuona katika kabla ya kufanyika mwili. Ndio maana ukisoma ile Kutoka sura ya 18 na 19 hadi 20, 19 20, Wayahudi walitaka, Waisraeli walitaka kumwona Mungu akiwa kwenye asili yake. Mungu akaambia waambie wajitakase siku tatu waje hapa mlimani. Alipokuja mlima Sinai ukanyoka, Wayahudi wakasemaje? Sema naye wewe tu, si hatuwezi kusema naye Mungu kama anakuja hivi. Wakaogopa kwa sababu alikuja kwenye asili yake. Mungu akaona kumbe hawa watu wananihitaji wanione. Ndio maana akaja kwenye hali yetu ya kibinadamu ili akae na sisi. Tutaona huko mbele ambaye Yesu ndio anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuiangalie nafsi ya kwanza.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye
Tunapoiangalia nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, hapo ndipo inapoeleza.
Kwa sababu Roho ni kweli.
Aha.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Ndio.
Wako watatu washuhudiao
Wako watatu washuhudiao mbinguni.
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Aha. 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 Aha.
Na watatu
Aha.
hawa ni umoja.
Wako watatu washuhudiao mbinguni. Pale pametajwa neno Baba na neno lake, lakini pametajwa na Roho Takatifu. Wako watatu. Hii ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba kabla hajafanyika mwili. Tunaposema Baba tunamaanisha nini? Neno Baba Mungu ametumia wasifu kwamba ni chanzo cha kila kitu. Baba ndio chanzo cha familia. Ndio maana anajitambulisha kama Baba, kama muumbaji wetu, kama chanzo cha familia, kama chanzo cha vyote. Lakini huyo Baba ana neno lake. Huyo Baba ana nguvu zake, ana uweza wake. Ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nafsi ya kwanza kabla hajafanyika mwili. Na kinachoonyesha Baba na Neno na Roho Mtakatifu ni umoja wa nafsi ya kwanza ya Baba. Nenda Mwanzo 1:1. Na Mwanzo 1 mpaka 3. 1:1 mpaka 3.
Mwanzo 1:1 mpaka 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Aha.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha. Aha. Unaona? Umoja umefanya kazi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio Baba huyo. Mungu akasema lile neno, ile nuru ikawa nuru, utendaji ukatokea pale. Kwa hiyo hilo Baba, neno lake na Roho Mtakatifu ni nafsi moja, ni Mungu mmoja. Lakini hapa alikuwa bado hajafanyika mwili, alikuwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu alikuwa kwenye asili yake. Hii ndio tunayoita nafsi ya kwanza ya. Sasa tutakapokwenda kuangalia nafsi ya pili, nafsi ya pili hii ndio nafsi ambayo watu wengi hawaijui. Nafsi ya pili hii ndio nafsi ambayo watu wengi hawajui. Sasa msomaji, kabla sijaelezea hiyo nafsi ya pili imepatikanaje, naomba usome Yeremia 31:31 kwanza.
Naam. Yeremia,
31:31.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio
Yeremia 31:31.
inasemaje?
Angalia, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambayo agano langu hilo walilivunja.
Ndio. Aha. Aha. Na nini? Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. Basi Mungu aliahidi kufanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na anasema kwamba ni kwa sababu wale walipopewa lile agano walilivunja. Sasa Mungu anaamua kuacha enzi na mamlaka na kuja duniani. Sasa hebu tuangalie unabii. Hivi hii nafsi ya pili imepatikanaje? Kwa nini Mungu amekuja katika mwili? Mika 1:2. Unabii unasemaje? Unabii unasemaje?
Mika
1:2.
1:2 inasema hivi.
Ndio. Aha.
Mika, sikilizeni, sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Ndio. Jamani, hapa kila mtu ana kabila lake. Naomba msikilize watu Wa kabila zote. Nafsi ya pili ambayo watu wengi wanaijadili sana, ambayo Yesu amefanyika katika mwili, hii ndio hawaijui. Sasa msikilize kwa makini sana.
Sikiliza ewe dunia na vyote vilivyomo.
Sikiliza ya dunia, ndio
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
kwamba Bwana anatoka katika hekalu lake takatifu, ndio, ndio, anakuja
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka, naye atashuka na kupakanyaga mahala pa dunia, mahala pa dunia palipo inuka.
akitoka mbinguni, naye atashuka, ndio, na kupakanyaga palipofanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anatoka katika mahali pake mbinguni, anataka kukanyaga dunia mahali palipoinuka. Atakanyagaje hana miguu? Bwana yeye mwelewi. Atakanyagaje hana kiwiliwili? Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu aliahidi kwamba atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Atakanyagaje wakati hana miguu? Sasa njia aliyoitumia sasa kukanyaga duniani, Isaya 55:8 mpaka 11
Isaya 55:8 mpaka 11
inasemaje?
inasema hivi, 55:8 mpaka 11.
Ndio, ndio,
Inasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
inasemaje? Jamani, Mungu anasema hapa mawazo ya Mungu sio mawazo ya kibinadamu. Hawa watu waliokataa Yesu sio Mungu, mawazo yao ya kibinadamu.
wala njia zenu si njia zangu,
Sasa njia za Mungu sio njia za kibinadamu, anasema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zili juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ndio, ndio, kuliko njia zetu, kuliko, ndio,
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala theluji huko wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, kama mtu apendavyo, kama mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu
ndio, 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 sawa sawa, ndio, ndivyo litakavyokuwa katika nafsi ya kwanza. Tumeona kwenye Yohana wa kwanza, Baba na neno lake na Roho Mtakatifu. Anasema hapa ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokayo katika kinywa changu,
kwenye nafsi ya kwanza.
haitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Halitanirudia bure, ndio litatimiza mapenzi yangu
nayo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma.
iliyolituma. Neno la Mungu ni Mungu. Hivi mimi hapa nikitukana polisi wakija kunikamata watanikamata mimi au neno langu? Unajua kuna watu sijui wanakula smart jini, hata sielewi. Yaani mimi na neno langu tunaweza tukawa wawili?
Hapana.
Nikishatukana hapa polisi wananiambia wewe ndio umetukana. Kwa sababu neno langu ndio mimi. Mungu anasema atalituma neno lake, na hilo neno ndilo lililotumwa kwa Mariamu ili lipatikane mwili, ili upatikane mwili, yaani tunaita mwili ambao Mungu atautumia kuishi hapa duniani. Njia za Mungu hazichunguzi. Haya mambo jamani, niwaambie Wakristo, kuna watu jamani, mijitu haijaokoka kabisa, mijitu haina Roho Mtakatifu kabisa, haielewi, kwa sababu haya mambo ni ya rohoni. Ndio maana hapa anasema ndivyo nitakavyolituma neno langu, halitanirudia bure, litafanikiwa katika yale nililolituma. Maanake lile neno ndio linaloenda kuchukua mwili. Tutaenda kuona pale ambayo Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Mstari wa 14, neno alifanyika mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye Isaya 35:4 mpaka 6. Ishara gani itakayoonyesha kwamba tayari sasa Mungu huyu amekuja?
Isaya,
35:4 mpaka 6.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Waambie walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Ndio. Sawa. Ndio.
Tazama Mungu wenu anakuja
Tazama, Isaya anasema, tazama Mungu wenu anakuja.
na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi.
Ndio.
Ndipo macho
Jamani, ndipo yaani huyo Mungu atakapokuja ndipo macho ya nini?
ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Sawa? Ndio.
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ishara kwamba Bwana atakaposhuka, kazi hizi mkiziona mjue Bwana ameshuka. Sasa aliyekuwa anafanya mambo haya ni nani? Aliyekuwa anafanya mambo haya ni nani? Si Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa anafanya haya mambo ni Yesu ambaye alikuwa anafufua watu. Yeye ndiye aliyekuwa anaponya watu. Maana yake Mungu tayari alikuwa ameshashuka hapa duniani, utimilifu wake ukawa. Hapo ndipo tunapopata nafsi ya pili, kwamba Mariam, neno lile likatumwa kwa Mariam, akapata mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu, ule mwili ukapatikana. Na baada ya kupatikana ule mwili, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupatikana ule mwili, twende kwenye Mathayo 3:13 hadi 16.
Amen. Nijua utakuja kwenye Luka 7:18.
Hebu soma 7:18.
Luka 7:18. Timilipo Isaya.
Utimilifu wa Isaya.
Isaya hewa. Inasema hivi, Luka 7:18.
Ndio. Unasemaje?
Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote.
Ndio.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Aha. Ndio. Akasemaje? Unaona, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Swali hili lilikuwa ni swali la kinabii, kwa sababu Isaya 35 inasema Bwana atashuka na kuna matendo yatafanyika. Kwa hiyo Yesu ilibidi amjibu Yohana swali lake. Alijibuje?
Na alipofika kwake wakasema, Yohana Mbatizaji ametuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Sawa?
Na saa ile ile aliwaponya wengi wagonjwa na misiba na mapepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Na saa ile ile aliwaponya wagonjwa na misiba. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana, nendeni mkamweleze Yohana haya mnayoona na kuyasikia, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa.
Ndipo ndio kwamba kwamba ndio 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 Wakristo, haleluya!
Amen.
Huyo ndio Mungu wa kweli jamani. Huyo ndio Yesu, Mungu wa kweli amekuja katika mwili. Kwa vipi? Umekula sigati jini? Bwana uelewi? Umekula sungura? Vitu vya ajabu kabisa. Yesu anajibu ile Isaya kwamba Mungu ameshuka. Twende hiyo Mathayo 1:21
Mathayo 1:21.
mpaka 23.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Inasema hivi, Mathayo 1:21.
Maana nataka tuanze na ile Mathayo niliyokupa 3.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Aha. Endelea mpaka 23.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina
Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu ametoka kwenye nafsi ya kwanza ya Baba isiyokuwa na tuma neno lake kwa Mariamu kupitia Roho Mtakatifu akapata mwili. Baada ya kupata mwili alipozaliwa yule, sasa twende Mathayo 3:13 hadi 16.
Mathayo 3:13 hadi 16. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu?
Ndio. Aha. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndio. Aha. Aha.
Basi akakubali.
Sawa?
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. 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 Roho wa Mungu. Aha. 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 Ndio. Maana yake nini? Roho wa Mungu anashuka, anakaa ndani ya ule mwili. Baada ya kukaa, Yohana 14:10, Yesu anasemaje?
Yohana 14:10.
10.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu.
Utatu Mtakatifu. Unaona unavyocheza hapo? Maana yake Baba amepata mwili, wakati wa kwenda ule mwili kubatizwa, Roho wa Mungu anashuka, anakaa ndani ya ule mwili. Yesu anasemaje?
Yohana 14 mstari wa 10.
Anasemaje?
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Ndio. Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba.
na Baba yu ndani yangu.
Kama usadiki mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu.
Ehe, usadiki ya kwamba, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ehe. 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 Nenda mstari wa 11 kabisa.
11 inasema hivi.
Eh. Eh.
Inasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Eh. Ndio. Eh.
La, hamsadiki hivyo?
La, hamsadiki hivyo.
Sadikini ya kwa sababu ya kazi zenyewe.
Ya nini? Unaona bwana, Yesu ametoa option hapo kwamba baada ya ule mwili Baba kukaa ndani ya ule mwili anafanya kazi. Yesu anasema kama usadiki mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, sadiki ya kazi zenyewe ninazozifanya. Lazaro, Lazaro, toka nje. Sasa aliyekuwa anafanya kazi zile na Wakorintho 5:17,
Wakorintho wa kwanza wa pili.
wa pili 5:17 na 18. Kwa hiyo hii ndio nafsi ya pili ambayo watu wengi wanaita, hii inaitwa nafsi ya mwana Mungu katika mwili. Aha.
Wakorintho wa pili
17 inasemaje?
5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Aha. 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 Aha.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyotupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ndio.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Huyo ndio Yesu. Lakini kwa sababu anaonekana kwenye mwili, watu wanajadili mwili ule. Kumbe hawakujua kwamba ndani ya ule mwili yupo Baba mwenyewe. Anaongea na wanadamu, anafufua wafu, amekuja kwa mfano wetu. Na hiyo Paulo analisemaje? Wafilipi 2:5. Yaani hao lazima
Iweni ndani ya hiyo hiyo.
hawa manabii wa uongo hawa na walimu lazima tuwape dawa yao. Yaani hapa wamefika chuo cha Biblia. Wamefika chuo cha Biblia, watu wanaomjua Yesu. Paulo anasema
Wafilipi
Wafilipi 2:5
2:5. Inasema hivi:
mpaka 8.
iweni na nia hiyo hiyo ambaye alikuwepo katika Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, na hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu sawa nacho, bali alijifanya hana utukufu,
Ndio. Ndio. Alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndio maana Yesu unamuona anapokuwa katika mwili, yaani kumjua huyu ni nani ilikuwa ni ngumu. Kuna wakati fulani aliwauliza wanafunzi, watu huninena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akasema wengine wanasema ni Elia, wengine ni nabii yule, wengine. Yesu alikuwa anajaribu kutathmini watu wanamjua kama nani. Kwa hiyo watu walitoa majibu mengi sana. Baadaye akamwambia, na nyinyi mnanijua mimi kama nani? Petro tu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu akamwambia, wewe mwili na damu haviwezi kukufunulia hilo jambo kunijua mimi. Ukweli nimeishi na wewe, ila ni Baba yangu Roho Mtakatifu amekufunulia wewe kunijua mimi. Maana yake nini? Hata stage ya kumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu lazima ufunuliwe na Roho Mtakatifu, vinginevyo huwezi kujua. Sasa sembuse Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mungu mwenyewe. Maana hiyo ni stage ya juu ya mafunuo katika ulimwengu wa roho. Na hiyo hawa watu watumishi bla bla hao, wasakatonge hao, hawawezi kumjua Yesu. Hawawezi. Ndio maana anasimama madhabahuni anaongea kwa ujasiri mpaka unashangaa, unasema huyu mtu vipi? Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, Yesu sio Mungu. Anasoma Biblia gani? Anapoomba anamuomba nani? Anapokemea mapepo nani anafanya hizo kazi? Je, watu wanaposhuhudia kwamba leo wameenda kushukuru wanamtukuza nani? Wewe unapoenda kushukuru na kumshukuru, unaenda kumshukuru nani? Unaenda kumshukuru Yesu au Yehova? Hakuna tofauti ya Yehova na Yesu, kwa sababu Yesu ni jina la Kiyunani, Bwana anaokoa, Mungu aliye juu ya yote. Yehova ni Bwana anayeokoa, Mungu aliye juu ya watu wote. Ila kule ni kwenye Agano la Kale, huku kwenye Agano Jipya, kwa sababu limeandikwa na Kiyunani, anaitwa Yesu. Ila huko amekuja katika mwili, anaishi na wanadamu katika mwili, kwa sababu kwa Wayahudi walishindwa kumpokea alipokuja kwa asili yake. Mungu akaona atafute mwili wa kuishi na sisi. Ndio Mariamu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unashangaa hawa watu walimwabudu nani? Wanafunzi wa Yesu walimwabudu Yesu. Sisi leo kila unapoita, unapokutana na majanga ya aina yoyote, unamuita Yesu na Yesu ndo anafanya. Sasa wewe unasema Mungu yuko wapi? Mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Hii ndiyo nafsi ya pili iliyoacha enzi ya kwanza. Tunasema nafsi ya kwanza inasema ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno akachukua mwili kwa Bikira Maria. Alipochukua mwili, baada ya kuupata siku ya ubatizo, Baba akashuka akakaa ndani ya ule mwili. Yesu baada ya kujua kwamba utatu umekamilika duniani, akasema la, ausadiki mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, basi kama usadiki hivyo, basi hata zisadiki zile kazi ninazozifanya, utajua kwamba humu ndani yuko Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeme ndani ya waya na waya huko ndani ya umeme. Kama unabisha rukia pale uone. Umeme ndani ya waya na waya ndani ya umeme. Kama unabisha rukia pale uone, wewe utakuona hapo sasa hivi. Ndio Yesu. Watu wanaangalia lile gaba la nje tu. Nafsi ya pili amekuja katika mwili. Lengo la kuja katika mwili ili aishi na sisi, amkomboe mwanadamu. Hebu soma hiyo.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Aha.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Aha.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho.
Ndio. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Jamani, hawa watu wanasoma Biblia gani? Mungu, yani maana yake weka hapo Yehova. Wao si wanaamini Yehova ndio wa kweli? Si jina Yehova alidhihirishwa katika mwili.
Alidhihirishwa katika mwili,
Ndio.
Roho,
Akajulikana kuwa na haki katika Roho,
akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa katika mataifa,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akachukuliwa juu katika utukufu wake.
wapi? Akachukuliwa juu katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichomchukua nini? Ni wingu. Kilichomchukua ni wingu. Ukisoma Matendo 1 kuanzia mstari wa 11, wingu likaja likamchukua likampeleka juu mbinguni. Na Zaburi 103 inasema kabisa mawingu ni gari ya Mungu. Mawingu ni magari, gari ya Mungu. Ndio maana ile gari tutapanda sisi watakatifu kipindi cha unyakuo, tutamlaki Yesu, tutakuwa mawinguni, mawingu atatuchukua, gari ya Mungu tutapanda mbinguni kwa kupitia hiyo gari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, kwa watu wasiomjua Yesu ni lazima watambue nafsi ya kwanza iliamua kuacha enzi na mamlaka ikaja ulimwenguni. Na hapa tulichokiona ni nafsi ya pili ambayo imechukua mwili, na Baba kupitia Roho Mtakatifu akashuka ndani ya ule mwili na sasa anaishi na wanadamu. Na ndio maana Yesu anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Hii ndiyo nafsi ya pili ambayo nilitaka niithibitishe. Kwa hiyo na nafsi ya tatu, nafsi ya Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu tuna maana ya Mungu mmoja tu. Na ndio maana niliwaeleza tangu mwanzo. Tunaposema nafsi tatu, nataka nikuainishie tena, nirudie tena. Ukiangalia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kile kitabu cha Malaki, pale unamuona Baba anatawala katika ulimwengu, maana yake ni Yesu kabla hajafanyika mwili. Ukija kwenye Mathayo mpaka ile kitabu cha Yohana, Injili zile nne, pale unamuona Yesu Kristo amefanyika mwili, anatawala yeye. Roho Mtakatifu, Mungu ameshuka duniani, watu tunamuona kama mwanadamu. Kutoka kitabu cha Matendo mpaka kitabu cha Ufunuo ni enzi za Roho Mtakatifu, anafanya kazi na wanafunzi wa Yesu na waokolewa, anaishi ndani yao, anawatunza, anawafundisha, anawafunulia habari za Yesu. Huyo ni Mungu mmoja tu, sio watatu. Ni Mungu mmoja ambaye ameamua kutenda kazi kwa utendaji huo aliochagua mwenyewe. Sio Mungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu. Na kila nafsi hapa maana yake ni kwamba ni nafsi iliyo hai, lakini ni nafsi za Mungu na inafanya kazi, lakini ni nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunaingia kwenye kipengele kingine ambacho kitafuata ni kipengele cha tatu. Hiki kipengele ni kirefu, kinaitwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu. Nafikiri hii tutaikatisha ili tuanze nayo kesho. Kesho tutaanza na summarize ile ambayo tumesema leo, alafu tutakuja kuithibitisha Roho Mtakatifu. Na baada ya kuiangalia hiyo, tutaangalia zile nafsi zote zina hadhi sawa. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zote zina hadhi sawa. Baba anaokoa, tutaangalia Mwana anaokoa, Roho Mtakatifu anaokoa. Baba anaponya, Mwana anaponya, Roho Mtakatifu anaponya. Baba anasamehe dhambi, Mwana anasamehe dhambi, na Roho Mtakatifu anasamehe dhambi. Baba anafundisha, Mwana anafundisha, Roho Mtakatifu anafundisha. Tutakwenda kuangalia. Maana yake wote wanafanya kazi moja kwa maana ya nafsi moja. Kwa hivyo kwa leo ningependa mzielewe hizi nafsi mbili.
Wakati namalizia Yohana wa kwanza 5 mstari wa 9. Mstari wa 9 ambayo hii ndio inayoitwa nafsi ya mwana. Wakati naifunga hiyo ili tuelekee kwenye nafsi nyingine.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ndio. Ndio. Nini? Na nini? Ona Bwana. Ndio, roho, maji na damu. Hapa anazungumzwa Mungu katika mwili. Mungu anaishi na wanadamu. Kwa hiyo tumepata nafsi mbili, ambayo nafsi ya kwanza ni katika ulimwengu wa roho kabla ya kufanyika mwili, na tumepata nafsi ya pili ambayo Mungu anakuja duniani kama mwanadamu na anaishi kama mwanadamu. Kwa hiyo Wakristo tunaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na matukufu ya Yesu Kristo,
Ndio. Na utukufu wa Yesu Kristo.
na utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Nani? Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie na maana hiyo watasema Paulo amesema mwenyewe. Tunataka Yesu mwenyewe aseme. Ufunuo 21 mstari ule wa 6 na wa 7.
Ufunuo
Ufunuo. Wapi Yesu ametamka wazi wazi?
20 ngapi?
21:6-7.
21:6-7.
Inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, ubarikiwe.
Akaniambia,
Akamwambia Yohana,
akaniambia, imekwisha kuwa,
akamwambia Yohana, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, mimi Yesu, mimi Yesu,
imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega,
mimi Yesu ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho. Ehe.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure.
Ndio. Mimi Yesu anasema huyu, yeye ashindaye, yeye ashindaye, mimi nami
Yeye ashindaye, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
nitakuwa Mungu wake,
nami nitakuwa Mungu wake, Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
ndio. Alafu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hapa alimaliza akiwa mbinguni, yeye ashindaye atayarithi haya, mimi nitakuwa Mungu wake na yeye atakuwa mwanangu. Hawa watu wanaokataa Mungu wao sio Yesu. Jamani, hawa watu wanaokataa Yesu sio Mungu. Mungu wao sio Yesu, Mungu wao matumbo yao. Naambia leo, tokeni huko, njooni msikie injili ya kweli. Haya ndio mafafanuzi. Yesu amemaliza hapa, njoo useme hapa. Yesu amemaliza, kasema mwenyewe, yeye ashindaye. Ashindaye nini? Ukimwamini Yesu kuwa ni Mungu, anasema kabisa, yeye nitakuwa Mungu wake na wewe utakuwa mwanangu. Mimi baba yangu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa leo. Kesho tutaendelea na nafsi ya tatu kuithibitisha na kuiainisha kwamba hiyo ni tunaposema Utatu Mtakatifu tunasema tunaamini tuna Mungu mmoja tu, Mungu Baba aliyejifunua katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao ni Mungu mmoja, lakini katika utendaji wake wa kumkomboa mwanadamu alikuja katika mwili. Sasa tunaye Roho Mtakatifu anayetutunza, anayetulea, anayetuimarisha, tukimsubiri Yesu tuingie kwenye utukufu ule wa miaka 1000 ambapo tutakaa kwenye utawala wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mimi naitwa mtumishi Zebedayo Mwangunda, na Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.
Na msomaji wake anaitwa Anthony Mwasonya.
Barikiwe sana.
Amen.
Tupige makofi kwa Bwana. Msomaji, rudia hiyo 21:7-8. Rudia hiyo.
Haya, apostolo wangu. Inasema hivi, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu.
Tulia. Mimi nitampa yeye mwenye kiu. Wangapi wana kiu? Wangapi wana kiu? Sijawasikia. Wangapi wana kiu? Kama uko na kiu, sio ya kunywa laga, hapana. Sio ya kunywa Pepsi, hapana. Sio ya kunywa maji haya ya kawaida ya Dawasi, hapana. Kiu ya Mungu, kiu ya kumjua Mungu, kiu ya kumwelewa Mungu, kiu ya kumfahamu Mungu. Kiu hiyo ukiwa nayo, atakayekupa dozi kamili. Msomaji uko na mimi? Msomaji uko na mimi?
Amina. Mimi ni msomaji wa Zebedayo Mwangunda, naitwa Anthony Mwasonya, na baba yangu Simbaulanga, mimi ni mwanaye, na Yesu ni Mungu wangu.
Sasa nyinyi mnaanza kunichanganya. Mimi nimesema msome, mnaanza kutangazana habari ya mwanangu.
Nisamee hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nisamee apostle.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeambiwa na mratibu wa mkutano, wewe tena umeanza mimi mtoto wa fulani. Simbaulanga ni baba yako katika mwili, lakini baba yetu katika roho ni sio Simbaulanga.
Ni Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu.
Hiyo ndio iende sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekatiza vipi?
Haya, nirudie tena mwalimu. Akaniambia imekwisha kuwa,
Akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
mimi ni Alfa na Omega, wa mwanzo na wa mwisho.
Ndio,
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
mimi nitampa yeye mwenye kiu,
ya chemchemi ya maji ya uzima.
nitampa huyo mwenye kiu chemichemi ya maji. Hilo neno chemichemi ukilifuatilia ni Roho Mtakatifu. Hilo neno chemichemi ukilifuatilia unakuta ni habari ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema nitampa, maana yake Yesu ni nafsi ya mwana, halafu nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Nafsi ya kwanza ni ya Baba. Sasa kesho kuna vitu hapa mwalimu, unajua nilimwona alipata kidogo munkari mwalimu wangu, akaona upako kabisa, anataka kuchana nyavu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasira fulani ya uinjilisti ikataka kuwaka. Kuna vitu kesho vitajazwa huko ndani, vitashibisha vizuri, vitakuletea utulivu kabisa. Tunataka tumpige dozi kidogo atulie kabisa mwalimu, asiwe na pressure kabisa. Ile hasira uinjilisti tutaing'oa kidogo, tuweke ya walimu kabisa ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana haya mambo yanataka utaratibu, yanataka utulivu. Hapo pana Yesu anasema, halafu anasema nitampa maji. Haya maji ni nini? Hiyo mito ni nini? Haleluya. Malizia mwalimu wangu, mwanamshauri wangu.
Yeye ashindaye atayarithi haya,
Yeye anayeshinda tayarishi haya.
nami nitakuwa Mungu wake.
Nami jamani, hebu Wakristo simameni jamani, simameni Wakristo, simameni Wakristo. Simameni Wakristo, simameni Wakristo. Huyu anayesema hayo maneno ni nani?
Yesu.
Usiseme wewe. Huyu anayesema hayo maneno nitakuwa Mungu wenu ni nani? Ni nani? Kwa hiyo Yesu ni nani? Hamna shauku. Kumbe Yesu sio Mungu. Kumbe Yesu sio Mungu. Yaani unaweza ukasema tu Yesu ni Mungu, kilegelege na moyo. Yesu ni Mungu. Kama unaamini sema kwa nguvu zote kwa jina la Yesu aliye hai. Tembea barabarani ukijua Yesu ni nani? Aliyekuja katika nafsi ngapi? Tatu: nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana, nafsi ya Roho Mtakatifu. Hakuna miungu watatu, tuna Mungu katika nafsi. Hujasema vizuri bado. Nyinyi mnibariki nyinyi. Nataka nisikie wanajeshi fulani hivi, makamanda fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna miungu watatu, tuna Mungu.
na Roho Mtakatifu. Hawa wote ni mamoja.